Chemchem yatokanayo kutoka katika mlima Rungwe ni maji yasiyokuwa na kemikali.
Tafuta maji yanaitwa Tukuyu Spring Water. Hiyo maji yanapanda juu kwa haraka, sio bwana? Mimi nimepita hapo nikasikia, lakini nashukuru nimewekea katoni zangu mle. Nikitoka hapa na kwa sababu nilishaanza jana, nayajua, najua ubora wa maji haya ya Tukuyu Spring Water. Natoa wito mnunue maji haya kwa afya yenu, safi, yamepita kwenye mitambo yote.
Kwa familia yetu yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa.
Kushirikiana na wananchi tulifanikiwa kukamata bajaji ambayo ilihusika kwenye tukio hilo, ambayo iligundulika kwamba namba yake ya usajili ni MC 605 CYE, ambayo ndio ilikuwa inaendeshwa na huyu dereva Isaya. Lakini pia katika uchunguzi huo imebainika kwamba bajaji hii dereva halisi sio huyu Isaya, watu wa mtaani wanaita ni Biwaka, kana kwamba alichukua kwa muhusika akawa anaifanyia kazi. Lakini pia jitihada za kumpata huyu Isaya zilifanyika na tulifanikiwa kumkamata, na katika mahojiano alikiri kufanya tukio hilo na akakiri kwamba alitumia bastola ambayo imetengenezwa kienyeji, lakini pia alitumia panga kumtishia huyu Angela Marco. Askari walifanya jitihada za kwenda kupata hivyo vitu katika msitu mmoja ambapo alisema ameficha hivyo vitu, na baada ya kufika pale, wakati wanakagua ile bastola, alijaribu kuwatoroka. Askari walifyatua risasi hewani tatu ili asimame, lakini hakusimama, na kwa sababu walikuwa wanakimbizana walitaka kumlenga mguu, lakini aliinama, bahati mbaya ikampiga mgongoni, na baada ya hapo alianguka chini. Walimchukua wakampeleka hospitali kwa ajili ya matibabu, lakini kwa bahati mbaya alifariki. Lakini pia katika mahojiano aliwataja wenzake ambao huwa anashirikiana nao. Hivyo jeshi la polisi mkoa wa Songwe linaendelea kuwatafuta kwa kushirikiana na wananchi ambao wanawafahamu. Ni wito wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi katika kupambana na wahalifu na uhalifu ili kuhakikisha kwamba mkoa wa Songwe unakuwa shwari ili wananchi waendelee kufanya shughuli zao za maendeleo bila hofu. Polisi tunatoa elimu na kwa kushirikiana na vyombo vya habari huwa tunakwenda kwenye redio tunatoa elimu, tunakwenda kwenye vituo vya bodaboda tunatoa elimu. Hivyo tutaendelea kutoa elimu, na hasa wale madereva ambao wamepewa bajaji au pikipiki kwa ajili ya kuziendesha wahakikishe kwamba wao ndio wanaoziendesha na sio kuwapatia wale day workers, kwa sababu mara nyingi unakuta kwanza hao day workers hawana mkataba na mmiliki wa chombo, lakini pia wengine unakuta hawana leseni. Kwa hiyo ni wito wetu kwamba wale waliokabidhiwa vile vyombo wahakikishe kwamba wao ndio wanaovitumia, kwa sababu wana viongozi wao na wamewarejista. Kwa hiyo kile chombo kikifanya uhalifu ni rahisi kukipata na kumpata muhusika halisi kuliko kumpatia mtu mwingine hicho chombo. Na kama hivi ilivyotokea, kama tusingempata huyu Isaya, ina maana yule ambaye amekabidhiwa kile chombo ndiye angewajibika kwa tukio hilo. Kwa hiyo waone uhatari uliopo wa kuazima hivyo vyombo kwa hawa day workers. Lakini pia tutoe wito kwa wale wa abiria. Ni vizuri sana abiria, hasa nyakati za usiku, kukodisha watu ambao wanawafahamu. Asiingie tu kwenye chombo chochote ili mradi ni bajaji au ni pikipiki ya kuazima. Kwa wenzetu ambao wameendelea, huwa wana madereva taksi wao ambao wanawafahamu, huwa wana madaktari wao wanaowatibu. Sio kila mtu ambaye anaweza akawa ni mtu mwema. Kwa hiyo ni washauri tu abiria pia waangalie sana wakati wanachukua chombo cha kukodi. Lakini pia umesema swala la ile simu kwamba ilikutwa kwa fundi kwa ajili ya kuiflash. Mara nyingi hawa wezi wa simu wanapochukua zile simu ni lazima wakabadilishe mambo fulani ili isipatikane. Kuna IMEI namba zile mara nyingi kwa wanazifuta, Lakini pia tutoe wito kwa mafundi simu waache kupokea simu za wizi zinazopelekwa na wezi wa simu, kwa sababu wanaweza wakaja wakaingia kwenye matatizo ambayo hayawahusu. Kwa mfano, mtu umekutwa na simu ambayo imeibiwa kwa marehemu na huyo marehemu atakuwa ameuawa, ina maana utakuwa umeshiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwenye masuala ya jinai, ndio maana tunafanya upelelezi kwamba ili kosa la jinai mtu ahusike moja kwa moja ni lazima awe na nia ovu, yaani kwamba mimi nakwenda kufanya uhalifu fulani, lakini pia ni lazima atende kile kitendo ambacho kimetokea. Sasa tukiangalia kwenye hili tukio, ukimwangalia yule mtu ambaye ni mtengeneza simu, kwa maelezo hakuhusika na wala hakuwa na nia ovu. Kosa lake ni ile ya kwenda kuflash ile simu. Wao wanatoa taarifa polisi ili kuhakikisha kwamba hiyo simu aliyeipeleka ni ya kwake na ni kitu gani anakifanya, kwa nini anataka kuiflash.